Sheikh Zuberi, salamu alaykum bwana.
Alaykum salam, kaifa alhal?
Salama.
Alhamdulillah.
Hivi ni bado Super Mario au umejipata?
Mimi tangia siku nyingi sio Super Mario. Sababu tu movie nimefanya ile imefika kwa jamii ndio maana nataka Super Mario, lakini mimi sio Super Mario. Ila ni ujumbe tulifanya ile kazi ya.
Okay. Brother yetu Ally Moe amekuwa akifanya kumbukizi ya dua ya mama yake mzazi kwa miaka 4 mfululizo. Wewe ni mwanasanaa ambaye una nafasi kubwa kwenye jamii. Tukio kama hili la kuwakumbuka wapendwa wetu kwa dua lina nafasi gani kwenye maisha ya mwanadamu?
Nafasi kubwa sana kwa sababu mimi kuhudhuria kwa Ally Moe ni mwaka wa 4. Tangia mamake ameondoka katika uso wa dunia. Lakini mimi kuhudhuria ni mwaka wa 4. Kwa hiyo ni before. Kingine ni kwamba napendezwa naye na anatufundisha vitu vingi kwamba na sisi pia tukiondoka tunawaacha huku watukumbuke kwa dua. Na maana tunawaachia urithi, tunawarithisha na wao, tumerithisha na watu warithishe. Basi kwa mimi nampongeza na asikate tamaa. Yep.
Okay, sawa. Inasemekana wanasanaa wapo wenye uwezo lakini wamekuwa wazito kufanya shughuli hii ya dua kwa wapendwa wao. Neno lako ni lipi kwa wanasanaa wenzio?
Wafanye kwa sababu kama mimi hapa na project kubwa sana Mombasa, nafanya na Wakenya na nimetoka Mombasa na gari ya Mombasa saa 11 na nimewahi hii tukio. Na naondoka pia Mombasa na gari ya saa 11 leo. Na tena Mombasa nitaingia usiku sana. Kwa hiyo ina maana kwamba ni jambo hili nalijua, na pia na wao pia ilikuwa kwao kama ni funzo kwa watu ambao wazazi wao washaondoka. Mimi nashukuru Mungu, alhamdulillah wazazi wangu wapo na Mungu aendelee kuwaweka. Kwa wenzangu ambao wazazi wao washaondoka, kama hawajawahi kufanya basi wafanye. Si umeelewa eh? Kwa hiyo kama mimi pia nimeguswa na jambo hili na nalijua jambo hili kila mwaka, huu ni mwaka wa 4 nahudhuria mfululizo. Nimetoka Mombasa na kichoncholesha ni kivuko tu pale. Isingekuwa kivuko pale ningewahi. Ila wenzetu pale wana mambo ya kivuko na nimewahi na nipo. Kwa hiyo maana na wao pia nawashauri waweze kuwafanyia hivyo wazazi wao kwa wale walioondoka. Na kama wazazi wao bado wapo, wakija kuondoka, wakiwahi wazazi wao wafanye hivi. Wakiwahi wao wazazi wao wafanye hivi. Tukiwahi sisi watoto wetu watufanyie hivi. Wakiwahi watoto wetu na sisi pia tuwafanyie hivi. Ni jambo zuri na heri. Si umeelewa eh? Yeah.
Wiki mbili zilizopita kumekuwa na taarifa nyingi kwenye mitandao ya kijamii, watu wanasema Leaders leo tarehe 15 kutakuwa na tukio la Harmonize kurudiana na Kajala. Harmonize ni mdogo wako. Endapo Harmonize kwa kweli amerudiana na Kajala, neno lako ni lipi kwake? Ni mdogo wako yule na umekuwa ukimzungumzia mara kadhaa.
Kanipigia simu, kanitumia message, kanipigia video call, nilikuwa niko Mombasa Nyali Coast. Si umeelewa? Nilikuwa niko Nyali Coast. Anajua siko Tanzania. Na hata leo nimekuja tukio hili tu, hata la Adidas sijaenda. Na nikitoka katika tukio hili narudi tena Kenya. Kwa hiyo mimi nawatakia kila la heri kwa hilo tutakofanyika, na nawatakia mafanikio mema. Sababu bado na mkataba mrefu na wale jamaa wa kule. Nimerudi kwa sababu Ally Moe anajulikanika na jambo hili nimesema before sijaenda kule. Kwa sababu tangia mwezi wa 11 tunafanya kuambia watu wafike hapa before sijaondoka. Kwa mimi sasa hivi sio mkazi wa Tanzania kwa kipindi hiki. Na nimerudi mara moja, nimegonga pale na nimeingia, na nikirudi tena nagonga na naondoka. Kwa hiyo mimi sasa hivi sio mkazi wa Tanzania. Japo ni nyumbani, ila kwa sababu nishaajiriwa kule, jambo la tamthilia ya kule ya Showmax. Kwa kuna Wanyarwanda kule, kuna wa Burundi, kuna wa Kongo, kuna wa Amerika, kuna wengine wanatoka Europe na nini, tunafanya kitu cha Showmax. Japo ni kazi ambayo naamini ikija kutoka Watanzania wengi watanitukana, kwa sababu kule ukivua nguo, kuvua nguo kweli, nimeonesha maumbile yangu ya nyuma kipindi natoka swimming kweli, kukisi nimekisi kweli na mwanamke. Of course kuna vitu vingi sana vya Showmax wanataka ile real, lakini nishalipwa na sijafanya ndani ya Tanzania, nifanya nje ya Tanzania. Kwa hiyo narudi tena kule kwa vitu vya kuendelea kule, ile ni ajira, huku ni ibada na huku ni nyumbani. Kwa hiyo wenzangu pia watanisamehe kwa hilo. Harmonize nimezungumza hadi video call, kaona sasa niko nimechukua hoteli na Coast apartment kule. Kwa anajua. Kwa mimi nataka kila la heri katika jambo lao. Yeah.
Sawa Niva. Umefanya filamu kwa miaka kadhaa sasa, na miaka hii ya karibuni kumekuwa na wimbi kubwa la vijana ambao wameingia kwenye filamu, lakini tumeona Niva umeanza kukamata international level sasa hivi, umetuambia uko Nairobi, Mombasa unafanya filamu. Watu ambao wameingia kwenye filamu waambie kitu gani wanapaswa kumaintain kwenye game mpaka wafikie level ya kuvuka mipaka kama wewe ulivyovuka.
Kikubwa zaidi ni kwamba uongozi, tukiwa na management nzuri unafanya kitu kizuri, kwa sababu kule sisi pia tuko na wasanii ambao wamefanya tamthilia nzuri, nafanya vizuri sasa hivi, hata kwetu kule inafanya vizuri, Afrika inafanya vizuri, inaitwa Mpakani.
Kuna wasanii tunafanya nao sisi kule wamecheza ile tamthilia ambayo inaitwa Mpakani, ipo huko Kenya huko. Kwa kwamba kule sisi, mimi nimecheza kama detective kule, lakini mwanajeshi na nimevaa nguo za gwanda za jeshi, lakini sio ya gwanda ya jeshi ya nyumbani. Natamani kuvaa gwanda ya jeshi ya nyumbani, lakini nimevaa gwanda ya jeshi ya Kenya. Sio, umeelewa eh? Hata katika tamthilia ya Mpakani wao pia walivaa gwanda za jeshi za Kenya na Somalia, lakini mimi nimevaa gwanda za jeshi za Kenya. Kwa nawaambia wasikate tamaa, hata mimi pia sikati tamaa. Japo inaniuma kuona Tanzania sisi tuna gwanda za jeshi nzuri, tuna vifaa vizuri vya jeshi na nini, lakini jeshi letu sisi hapa halitusupport, halitaki kulingana na katiba inavyosema. Lakini mimi kule nimecheza mimi kama askari wa Kenya ilhali ni Mtanzania, na naongea Kikenya ilhali ni Mtanzania, lakini nimevaa gwanda ya Kenya ilhali ni Mtanzania. Kwa hivyo ndio vitu pekee ambavyo tunatakiwa tujifunze. Wenzetu washatuvuka sana. Tunashutia katika kambi za jeshi kweli. Kwa hiyo iko hivyo ya.